Mambo vipi? Tumekutana tena kwenye Sanuka na Ujenzi, na leo kwenye Sanuka na Ujenzi nina fahari ya nyumba, na kwenye fahari ya nyumba leo nina ramani ya room mbili, na ramani hii ina sifa zifuatazo. Kwanza ina room mbili, ina kitchen cabinet, ina sitting room, ina dining, lakini pia ina toilet public. So ina vyumba viwili ambavyo kimoja ni master na kitu kingine ambacho nimependa kwenye hii ramani ama nimependa kwenye hii nyumba ni namna ambavyo kibaraza chake kilivyodesainiwa vizuri. Yaani ukitizama namna ya nguzo ambavyo ilivyosimama kwenye hichi kibaraza ni ubunifu fulani, decoration fulani. Unajua hata nyumba ikiwa ni ile ile ama unajua ujenzi ni ule ule, tunajenga nyumba kila siku, lakini tunatakiwa tuwe tunabadilisha style mbalimbali. Yaani hakikisha nyumba unayoishi inakuwa na utofauti. Yaani sio tunaishi katika mifumo ile ile, tunajenga katika mifumo ile ile. So mimi nimependa kipaa chake kilichopauliwa kwa hapo barazani pamoja na nguzo yake namna ambavyo ilivyomwagwa na ilivyodesainiwa, imedesainiwa vizuri sana. Lakini pia ina taa ambazo mimi binafsi nisiwe mnafiki nimezipenda sana taa za barazani. Na kitu kingine pia nimependa nyumba hii garden yake. Nadhani unaiona ina garden ambayo ya round. Sasa watu wengi tushazoea nyumba ama pembeni mwa nyumba kunakuwa kuna garden za square, lakini hii ni garden ambayo ina round. Na la mwisho nimependa namna ambavyo ilivyopauliwa. Unajua kwenye nyumba hizi ndogo, leo nitoe elimu pia. Kwenye nyumba ndogo hakikisha ukiwa unapaua usieke mambo mengi sana. Nyumba ndogo kwenye kupaua hazitaki vikwapa vingi, hazitaki partition nyingi sana, inataka vitu vichache sana. Sasa walio wengi wanaharibu kwenye kupaua nyumba hizi ndogo ndogo hizi, wanakuwa wanafanya mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ukicomplicate tu juu unaondoa ile view ya chini, yani nyumba tena unakuwa unaiondoa kwenye ubora. Na utaniamini maneno yangu, chunguza sana nyumba za hidden roof mara nyingi huwa ni nzuri kuliko nyumba kama hizi ambazo bati zinaonekana. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wana complicate kwenye kupaua, yani wanaweka vikwapa, partition zinakuwa nyingi sana. So wanatoa ile view nzuri ya nyumba. Nyumba inaweza ikawa umeifanya vizuri, umeifanya decoration nzuri, lakini kwenye kupaua ukafanya mambo yakawa mengi sana. So nashauri kwenye hizi nyumba ndogo hakikisha unapaua yani simple kama ambavyo nyumba yenyewe inavyotaka. Unakuta mtu nyumba mikato yake iko hivi, lakini yeye anazidisha mbwembwe zinakuwa nyingi na nini, anaamini kwamba pale inaweza likafanya nyumba ipendeze. Nyumba inapendeza kuanzia chini, na kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na elimu ya ujenzi ni kwamba paa lako lazima lifate ukubwa wa nyumba, lazima lifate strategy ya nyumba. Nyumba yako ina udogo kiasi gani na paa lako litakuwa hivyo hivyo. Lakini walio wengi wanafanya nyumba inakuwa ndogo, lakini paa linakuwa so complicated. Sasa ni vitu ambavyo vinakuwa baadaye nyumba inakuwa ina muonekano wa tofauti. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kuwaeleza ni zoezi la madirisha. Installation ya madirisha, hakikisha madirisha yanakaa kwenye arrangement nzuri. Kwa mfano ukitizama hii nyumba unaona huku kuna dirisha, lakini pia kuna dirisha la chooni mbili, huku kuna dirisha la sitting room, kuna dirisha la chumbani. Sijui unanielewa vizuri. Yaani mikato ya madirisha iwe kwenye ile hali ya kuiarrange vizuri. Sijui unanifahamu vizuri, kwa sababu watu wengi wanasahau kwamba madirisha ni sehemu ya decoration kwenye nyumba. Yaani dirisha ni sehemu ya decoration, na ndio maana nyumba yenye madirisha mengi inapendeza kuliko nyumba ambayo imenyimwa madirisha. Lakini la pili, kwenye madirisha hayo hayo, hakikisha nyumba yako ina ukubwa wa madirisha yanayoendana na nyumba yako. Yaani huwezi kujenga nyumba kubwa alafu ukaweka madirisha ya futi 5. Yaani lazima utakuwa unachekesha. Lakini ukijenga nyumba ndogo hakikisha dirisha lako lisizidi futi 6, kwa sababu ukiwa na dirisha kubwa tu ile taswira ya nyumba ama muonekano wa nyumba au decoration ya nyumba unaiondoa kabisa. Kwa hiyo hakikisha hivi vitu vyote vina match, yani dirisha, kupaua, nguzo za kwenye ngazi za barazani, kipaa ambacho utakacho design au utakachokimwaga barazani kiwe vinaendana. Yani so unafanya unataka una plani ya nyumba ndogo alafu unafanya mambo ambayo yani haya match na nyumba yako. Kiukweli ni vitu ambavyo kwangu mimi ningependa wadau wangu mfuatilie na muelewe namna ambavyo mnatakiwa kufanya kwenye nyumba zenu. Lakini hii ni ramani ambayo ipo kwa anayehitaji anaweza akapiga simu namba 0659877756, na kwenye ramani kuna bajeti nzima ya hii nyumba, Kila kitu kuanzia kwenye foundation mpaka kumaliza finishing nzima. Na kitu kingine pia, namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. Lakini pia kama bado haujasubscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kupata updates zetu mbalimbali. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Yao yao.